Kama shughuli ilivyopangwa ndivyo ilivyoisha. Zilipangwa dakika 90 na zikatamatika kulingana na namna ambavyo mwamuzi aliamua ziende mpaka zifike katika wakati ambao wangeamuru kipenga kiruhusu maamuzi ya wachezaji walioko ndani wahitimishe shughuli ambayo walikuwa wameianzisha katika dakika ya awali. Mchezo wa FA, Kombe la Shirikisho la Tanzania, Azam Sports Federation Cup katika dimba la Benjamin Mkapa, Temeke, Dar es Salaam. Mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wameianza vyema karata yao ya kwanza dhidi ya Kurugenzi FC kutoka kule Maswa mkoani Simiyu kwa ushindi mnono wa magoli 8-0. Mchezo umetamatika. Mashabiki hisia zao ziko namna gani baada ya kile ambacho wamekipata? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na mwanadada ambaye hapo tutapata ladha ya kile tunachokihitaji, Kiswahili cha Kibantu, Kiswahili cha Kitanzania, lakini tutapata pia Kienglish ndani yake. Eh bana, shwari?
Ah, shwari.
Mambo mazuri?
Sema umeanza vibaya, you could say, "Lina, are you good?" Could answer, "I'm good."
Ah, Lina, are you good?
Eh, let us start up.
You okay? Ah, start up.
Anza.
Are you good?
I'm good.
Oh, you're so cute.
Yeah, thank you, you know.
Congratulations for the win.
Ah, thank you very much.
Tuambie mechi ilikuwaje?
Ah, kwa kweli mechi ile ilikuwa haina ugumu wowote. Ni kama unashika mtoto yule mchanga kwamba kwa nini umefanya hiki, unamtandika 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 vizuri, afu ndo unamuonya usirudie tena hiki kitu akifanywagi leo ndo mwisho. Sasa nipende kushukuru, nina furaha kwa sababu timu watu walikuwa wanasema no Mayele, no Faisal, I don't know, no GGR wamemweka sabu, there will not be any performance, but still we have performed. Wachezaji tena wale waliotoka wengine wapya wamefunga, wameonyesha uwezo wao. Sasa ukimzungumzia na Clement, Clement anajituma, ni yule mtu ambaye ana spirit ya kufika somewhere else. Ndo nina
Kwa namna ambavyo mmetazama mechi na magoli mliowapata ni kama mmelipa hivi kwa wenzenu. Jana walishinda 8 na nyie leo mmeshinda 8.
Sawa, tumefanana kwamba magoli ni 8, lakini bado sisi tunaongoza ligi na we are still tunaendelea tena, tutaendelea kuchukua haya ya Azam Federation. Kwa hiyo we are still in continuous tense, we are continuing to take those cups. So hakuna kufanana mwa, tumefanana tu kwenye magoli, lakini ukiachana hivi vingine bado tunawazidi sisi.
Kwa ni kama ubingwa mtetezi una uko pale pale.
Sisi hatukai nanili hatukai kwenye nanili kwenye sasa si masaa 24. Sisi kama tukikaa ni tumekaa, it is a day, it is over, we are staying there every yani tunakaa, yani ni endelevu, yani tunakaa milele na milele. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo wenzenu kama saa 24 nyie saizi wanasubiri mpaka mzunguko wa ngapi? Mpaka mzunguko wa pili uanze ndio labda wanaweza wakakaa pale. Nyie mpo fit.
Watakaa kama status after 24 hours it will not, it will be over there.
Yaani wakikaa ujue Yanga hawajacheza.
Ujue sisi hatujacheza. Yani like you are knowing, yeah, it seems you are creative, you are clever. Yes, naona. Kwa kweli leo mchezo wa leo unauzungumziaje? Mchezo wa leo nimeona, lakini wachezaji wale kitu kilichowaponza sana I think it's poor transport ndio kimesababisha wafeli sana. Alafu na kingine Alafu na kingine ni yule kocha kuvaa suti.
Kutoka Maswa.
Wewe unaenda kupambana lakini unavaaje suti? Inabidi usivae suti, vaa kivita. Kwamba hapa nimeenda kupambana na timu kubwa. Sasa unataka utuonyeshe
Sasa ujue wanaoenda vitani wanatofautiana. Yule jukumu lake lilikuwa sio kuingia vitani, ila ni kuelekeza silaha kwamba ninyi unapaswa kakae hapo, kakae hapo. Kwa hiyo ilikuwa jukumu lake kuvaa suti.
Ndo sasa tunarudi wapi? Yeye ni mtu ambaye anatuongoza, tunaiga mfano kutoka kwake. Yeye umemwona amevaa suti, sasa na sisi tungevaa suti basi uwanja.
Utacheza kisuti suti.
Mtacheza kisuti, tulikuwa hatuna haja na suti zake. Ndio maana ile goli la it was a second, I don't know, 0 second, ndio maana likafungwa chapu kwa sababu ile suti yake imemshusha hadhi kwanza. Yaani hajaonekana amevaa suti kwa sababu gani? Bora angevaa suti akascore hata goli moja.
Yaani ina maana wenyewe mpaka sasa hamjui kocha kwa nini amevaa suti.
Yes, hivyo mimi sivijui. Yeye wanaosema eti sijui huko nje wanavaaga masuti, sisi hatuvijui. Yeah, we are in Tanzania, we should go with the culture of Tanzania. Vaa kivita bwana, vaa kama kocha, dress the kocha, not usivae masuti yako. We are not in need of your suits, even as we have the suits. Kingine ni poor transport. Poor transport Sisi waga tuna hire, we are hiring the flight from somewhere else to somewhere else, lakini wenyewe wana hire basi, basi limewatoa maso, kwa hiyo wamechoka, hata wakifanya mazoezi wangeenda kufungwa tu. Kwa hiyo ndo maana yani hivyo zimetokea na nili nyingi.
Kwa hiyo kimewaathiri, wameathirika na hicho.
Na hicho kimewaathiri sana, huwezi kuwachezesha wachezaji wamechoka.
Huyu Clement huyu ishara yake mnaiona wapi namna ambavyo anafanya? Tayari hat-trick ya leo tena ukizingatia funga goli la mapema zaidi sekunde ya 18 tu.
Unaona, si ndio hivyo nilivyokuambia sababu, lakini umeshaijua, umeshainoti, umeshaiweka hapo. Basi sasa Clement, nimeshakwambia huyo kijana has the spirit of going somewhere else like being Pogba there, being Neymar. Maana ameanza kidogo, ameanza bado ni mdogo. Sasa niambia akija kufika age fulani, sasa atakuwa tishio, sasa atakuwa anafunga magoli kama ya tamwekea rekodi ya na yeye kwake. Ukiachana na unbeaten tutaweka tena na nini Ya MZIZE kwamba amefunga magoli fulani 50 amefika hivyo, ndo kilichobaki.
Rekodi ya MZIZE. Bana LINAH, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.